Hello.
Akinyi, habari ya asubuhi.
Eh. Mzuri.
Unajua ni nani anakupigia simu?
Sijui.
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo.
Eh.
Niko na mwenzangu Ghost Mulee. Umewahi kusikia Gidi na Ghost asubuhi?
Eh.
Sasa kuna jamaa ametutumia SMS hapa.
Mm.
Anatuambia mlikuwa mmekosana na anatuambia anataka kukuomba msamaha.
Mm.
Anaitwa Zakari Onyango.
Mhm.
Tunamjua?
Eh.
Anatuambia mlikosana huko Kericho.
Kericho.
Mhm.
Mpaka sije ukamwambia kila mtu aishi kivyake.
Mhm.
Na baadaye ukahama ukaenda Nakuru.
Mimi ndio nilihama nikaenda Nakuru ama yeye?
Oh, yeye ndiye alihama akaenda Nakuru. Onyango. Onyango.
Yes.
Onyango, zima hiyo radio. Wewe umeenda kusikiza radio na tu uko kwa patanisho. Zima hiyo radio tafadhali.
Sawa.
Umezima?
Nimesema nilikuwa nataka
Umezima radio?
Kitambo.
Haya, ongea na Akinyi yuko hapa.
Halo?
Eh.
Iliyo nani?
Maber.
To apenji niya, ni amwa nang'o?
Mm.
To ineno ka koro amanyi nyaka e gine yawa.
Onyango, ongea Kiswahili tafadhali.
Oh, nitatekolea Kijaluo wake mheshimiwa, wacha niongee na yeye. Habari ya saa hii?
Mimi sio mheshimiwa lakini ongea Kiswahili.
Nzuri.
Bado mimi ningali nakupenda.
Na mbona wewe ulitoroka ukaenda Nakuru?
Unajua vile ulitenga malazi hata haki Mungu moja niliumia haki kwa hiyo masiku wiki moja mzima. Imagine unaniambia tukae kama majirani. Unajua hapo hii ndiliniudhi.
Na wewe vile ulienda Nakuru mbona hukuniambia unaenda Nakuru? Si uliniambia unaenda Chemo?
Nilikuwa naogopa kukuambia.
Eh, alafu mbona ulificha vitu za nyumba zote?
Vitu ya nyumba ziko iko mahali niliziweka.
Na mbona hukuniambia wewe umeficha alafu unaenda huko alafu ndo unanipigia simu kama uko Nakuru ati wewe uko Nakuru?
Sasa mimi naulizaje?
Uliza nitakujibu.
Mimi nakuulizaje?
Eh.
Unajua uamuzi yako wewe, utaniambia uamuzi yako kwa enyewe kukosana iko, lakini kutenga penye uligawa mpaka malazi ukaenda.
Hata saa hii wewe nakuambia saa hii vile penye huko saa hii umejua bibi anakula nini na watoto?
Mimi naulizaje? Si nilikupigia hata siku jana na ukakataa kuzika.
Uliza. Eh, si nilikataa kushika simu juu nilienda kutafuta vile watoto wanakula.
Sasa kama ulikataa kuzika, sasa ningejuaje hasira yako? Ndio hata ndiposa nimeamua niongee na wewe hapa kwa hii nini, sababu hata imebidi wakina Gosto wanisaidie.
Sasa ulikuwa nataka kusaidia wewe aje?
Wewe ndio mimi nasema, mimi naongea na wewe uniambie uamuzi yako.
Eh.
Mimi bado ni